Hivi karibuni star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba alifanya uzinduzi wa albamu yake jijini Dar es Salaam ambayo inafahamika kama Only One King, na pale alialika mastaa wengi sana ambao walijitokeza. Miongoni mwa mastaa ambao walifika kwenye ile party ya Alikiba ni pamoja na Shilole, na kiukweli alitrend sana kwenye ile pale party ya Alikiba. Sasa hebu tuzungumze mambo kadhaa kuhusiana na issue ambayo imetokea hii leo, na hii ni baada ya Alikiba kuhojiwa na kituo cha Clouds FM kwenye kipindi cha XXL, ambapo amesema kwamba Shilole hakuwa miongoni mwa wageni ambao aliwaalika kwenye listening party ya album yake ambayo ilifanyika Dar es Salaam. Sasa kuna vingi sana ambavyo vimetokea hapa katikati. Tumeona album imetembea na nini, mambo yamekwenda freshi, lakini sasa hii leo mambo yamevurugika. Imekuwaje? Ni hivi, Alikiba kwenye interview yake ambayo amefanya na kituo hicho cha Clouds FM amesema kwamba hakumwalika Shilole, na hii imefanya Shilole ashindwe kuvumilia na kuamua kutoa ya moyoni kwa kumjibu Alikiba juu ya kile ambacho amekizungumza kwenye kituo cha Clouds FM, ambapo sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Shilole ametoa ya moyoni baada ya kuandika maneno haya, nami naomba nisome kama ambavyo ameandika Shilole katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: hapana jamani, kila siku nakosewa, nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya. Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya, sasa mnanionea. Alikiba, nashukuru sana leo umeuthibitishia ulimwengu mambo yafuatayo. Moja, una kiburi cha kishamba, unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, hilo ni kweli kabisa, lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kwa kuonesha upendo tu, hata kama sijaalikwa. Ungekuwa na utu, haikuwa na haja kwenda redio na kusema sijamwalika, ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli tu. Shame on you Ali. Mbili, umethibitisha kwamba wewe hauko organized kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kutafutwa na watu wako wakati hawajakutaarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaotangaziwa unao Bwana Ali, unataka kusema haujui hata kilichopostiwa kwenye peji yako rasmi katika siku yako muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu uliyeshindana naye miaka mingi akakugaragaza angeweza kualikwa bila wewe kujua. Nasibu humuwezi, tusikudanganye, wewe ndo msanii wetu wa kimataifa. Sijapenda. Kwa ufupi, sikuenda kwenye shughuli kama mvamizi, nilialikwa, nime screenshot post yake na kuposti hapo juu. Shughuli ile ya ovyo ovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa ilihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuchangamsha. Katika mazingira ya sasa, mimi hakuna lolote ninalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Ali. Sana sana nilienda kumwongezea followers. Kama nahukumiwa ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu. Kila nikialikwa Zuena mimi na kwenda kuonesha upendo, na sitakufa hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Ali. Hasira zimeisha, njooni Shishifudi tule ubwabwa. Hichi ndicho ambacho amekiandika Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hajapenda ama hajapendezwa na kile ambacho Alikiba amekifanya kwa kuweka wazi kwamba hakumualika na yeye alikwenda kushow love pale. Kwa hiyo ameona hakukuwa na haja ya kulizungumza hilo. Sasa wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Lakini hapa kwa fikra za haraka haraka unaweza kuona si jambo jema sana ambalo pengine Alikiba amelifanya na Shilole halijampendeza, kwa sababu hata kama kumwalika na yeye alikwenda na haijatokea akafanya kitu chochote kibaya, basi angeweza kutulia tu na angeweza kukaa kimya tu. Mambo yanakuwa hivyo. Mona. So kwa mtazamo wako nikiwa kwa upande wa pili niko na mwenzangu Nasoro Tanzania, tunapiga naye story hapa. Ukitazama hii issue ambayo amefanya Alikiba ya kuzungumza hadharani kwamba hakumwalika Shilole, na mwisho wa siku Shilole amepaniki, amemind na ameamua naye atoe kinyongo chake ambacho kilikuwa moyoni juu ya hichi ambacho amekisema Alikiba.
Haya masuala ya mialiko kikweli yamekuwa ni mambo ya kuzingatia sana, na lakini pia nadhani Alikiba kama Alikiba ilibidi awe makini sana na ukurasa wake. Huenda ikawa ni kweli labda kunaye mtu ambaye kazi yake ni kumanage post na kuangalia kinachojiri kupitia Kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba, lakini yeye pia kama star ana wajibu ama ni lazima pia awe atapitia ukurasa wake kujua ni nini na kipi ambacho kinaandikwa. Huenda mtu ambaye ana manage akawa anafanya vitu kinyume na matakwa ambavyo yeye mwenyewe Alikiba ambavyo angependa iwe. Tunafahamu na tunaelewa vizuri ya kwamba Alikiba wametoka mbali sana na Shilole, licha ya mambo ya kisanii, lakini pia hata ukaribu wao unaonekana sio wa hivi leo wala jana. Nimeshangazwa sana na kushtuka pia baada ya kuona posti hiyo kupitia kwenye interview ambayo ameifanya leo XXL pale ya kwamba hakumwalika Shishi. Nimejiuliza maswali mingi, imekuwaje? Lakini pia ukipita kwenye Instagram ya Alikiba kweli ulikuwa unaiona ile post ya kwamba alimwalika Shilole. Sasa sikujua nini kimetokea nyuma pazia, ama kuna kitu gani ambacho Alikiba yeye kama Alikiba anacho na ambacho kimeweza kufanya mpaka akazungumza swala hilo. La pia sidhani kama kulikuwa kuna ulazima sana kuweza kuzungumzia swala hilo, ukizingatia kwamba haya masuala ya kualikana, lakini pia ushirikiano ni ngumu sana. Tunaona mastaa wengi wanaandaa shughuli zao, lakini mastaa wenzao, nyota wenzao hawafiki. Lakini imekuwaje mpaka Shilole akafika pale kwa roho safi kabisa? Na tutakumbuka alienda na viatu vikiwa vimembana na akajikaza hivyo mwanzo mpaka mwisho na akaweza kuvumilia mpaka shughuli ikaisha. Lakini sasa ni ngumu kiukweli, inaumiza. Hata ingelikuwa ni mtu mwingine pia lazima ingemgusa kama ambavyo Shilole imemgusa. So nadhani Alikiba next time pia ajifunze kutokana na hiki ambacho kimetokea, lakini pia hakukuwa na ulazima sana wa kuweza kuzungumza ya kwamba hakumwalika, hata kama ingekuwa kwa mdomo wake yeye hakutoa neno hilo, lakini hakukuwa na ulazima, ukizingatia kwamba Shilole ni mtu mkubwa, ni moja kati ya wasanii wakubwa pia ambao wana mchango wao kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, lakini tasnia nzima ya burudani kwa ujumla. So ni kama imemshusha jina, lakini pia imemshusha hadhi fulani hivi, lakini pia haikuwa nzuri sana hata kwa mazingira tu ya kimahusiano kama watu wa karibu. Yule ni zaidi ya msanii mwenzake, ni kama ndugu yake, ni kama dada yake. So next time Alikiba azingatie sana kipi ambacho kinapostiwa, lakini pia maneno ya kuzungumza pia hata kwenye media. Tunaelewa ni msanii mkubwa na ana experience ya maisha ya usanii, lakini kuna muda sio kila kitu cha kuzungumza. Hata kama hakumwalika, basi haikuwa lazima kuweza kufunguka mbele ya vyombo vya habari ya kwamba hakumwalika.
Hivyo ndivyo ambavyo ipo. So Shilole hajapenda, ameamua kutoa moyoni na kuweka wazi kama ambavyo tumekusomea hapo awali, na bila shaka umesikia vilivyo kile ambacho kimetokea. Basi tutafurahi sana tukiona comment yako hapo chini na mtazamo wako na maoni yako, basi itakuwa freshi sana. Tafadhali pia usisahau kusubscribe kwa sababu sisi jukumu letu ni kukuletea taarifa zote zinazojiri saa 24. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii, Facebook unatazama live, lakini bila kusahau Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tupo kwa ajili yako wewe tu kukupa habari saa 24. Asante, mimi ni Godson na hii ni Msasa Online. Na hii ni Msasa Online. Msasa sasa zaidi.